Yaani shemeji, leo ndo Jumapili nzuri sana kutulia na mke wako nyumbani.
Ndio.
Ila dada naye ndo hivyo hata atulii.
Mimi mwenyewe nashangaa sijui kwa nini yani, sijui na matatizo gani. Yaani Kitutu atulii kweli yani.
Unafikiri sasa atakuwa wapi mpaka saa hizi? Atakuwa yuko huko kwa Mwajuma anapiga umbea tu.
Kwa nini anampenda kweli Mwajuma afu shoga yake mimi nishamkataza kuna mazoea naye, naelewi.
Sasa hawezi kumwacha. Sasa ndo shoga yake anaopiga naye umbea. Sasa hivi ukiona unamkuta.
Kitutu huyu sijui ananitafutia nini mimi muda mwingine.
Sema shemeji sawa. Yaani muda mrefu tu hapa atarudi.
Ndio.
Atarudi hata usijali.
Mimi nishamchoka ujue. Sema ndio hivyo namvumilia, tunamvumilia naishi naye. Ila kwa tabia yake hii mimi nishachoka sasa hivi. Na mimi nishamkataza. Huyu Mwajuma nafikiri simuelewi ujue. Nishamwambia muda mrefu sitaki atembee na Mwajuma. Lakini anielewi sijui kwa nini Kitutu.
Yaani shemeji unafikiri ni rahisi dada kuacha urafiki na Mwajuma? Sio rahisi. Yaani kwanza yule Mwajuma anapenda umbea hatari.
Ah.
Yaani ndio kitu anachopendana ni umbea tu.
Mimi nishachoka kweli, sio siri.
Wewe ndio nini kukaa hivyo na shemeji yako mmesogeleana? Wewe acha mazoea ya kipumbavu wewe. Naoma nini?
Hey Kitutu. Kwani kuna ubaya gani mimi nikaa na mdogo wako?
Koma. Kila siku nakwambia mazoea hayo sitaki.
Sasa kuna jambo gani baya hapa linaloendelea?
Sasa dada wewe si shemeji yangu.
Hem, nyanyuka. Toka, toka, toka. Nini mazoea ya kipumbavu jamani wewe msichana wewe.
Sasa mke wangu, wewe upo nadhani sasa mimi nitaongea na nani jamani?
Wewe. Wewe. Kwa hiyo umekaa hapa umejiachia mwenyewe, umejilegeza eti mimi nitaongea na nani? Kwa hiyo mimi nikiwa sipo ndo unakaa na shemeji yako hivyo mnasogeleana.
Sasa mimi nipige story na nani? Nikae na nani unadhani? Kwa mfano labda.
Tuheshimiane. Angalia ushaanza kutumiwa message na wanawake zako. Mimi hizo tabia sizipendi wewe. Hey, hizo message nani tuone?
Tigo Pesa hao sijui Airtel Money ndo natuma message.
Airtel Money wapi?
Ndo message zao zinatumwa hizo za ushindi. Mke wangu, au ni Tigo, mbona unashindwa kunielewa kwa nini Kitutu, eh? Usiwe hivyo, wewe mkuu muelewa vitu vingine vitu vidogo tu hivi. Why unakuwa hivyo?
Maswala mimi ya mazoea mazoea sipendi.
Hamna, ni Tigo tu hizi SMS zao wanatumaga.
Kivunja undugu hakina undugu. Mimi sitaki kabisa. Naomba mazoea na mdogo wangu yafe.
Sawa, hakuna shida ila mimi tuko tunapiga tu story.
Hem kwanza nikande kande mabega.
Jamani na wewe, acha mambo yako.
Mkande. Mkande.
Jamani.
Ii jamani, wewe, ii mume wangu jamani, na enjoy.
Ya. Hapo je? Hapo. Hapo. Eh?
Basi.
Ah, inatosha. Na inatosha.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia mke wangu.
Aya. Sharifa, basi mwenzako huyu mdogo wangu kama nimfukuze. Yaani ninavyokuambia nimemkuta na shemeji yake wamejibamba hivi. Roho ikaniuma, nikasema sijui nimfukuze huyu.
Ngoja kwanza Kitutu. Huyu mdogo wako si tumbo moja wewe?
Mama mmoja baba mmoja.
Mmeshaziwa.
Kabisa.
Mfuko mmoja mama yako.
Huo.
Sasa unataka kumfukuza kisa nini? Huyo nani huyo bwana wako?
Tena usimuite bwana, sema huyo bebi wako. Maana bebi wangu naye mtu.
Haya basi huyo bebi wako. Kwamba umwamini mdogo wako kiasi hicho kwamba atatembea na mume wako atafanyaje?
We Sharifa, kivunja undugu hakina undugu mwenzangu. Akitembea na mume wangu pale unafikiria tena mimi nina jambo pale. Wanaume wenyewe si unawajua anaweza akaenda. Mimi sitaki mazoea na mwanaume wangu bwana.
Kitutu. Hata kama sio ule mdogo wako bwana. Hayo mambo tuseme sisi majirani zako, shoga yako, lakini sio kwa mdogo wako tumbo moja.
We Sharifa wewe, kumbe naona mtakaga mume wangu.
Sijasema namtaka.
Ehe.
Usinifikirie vibaya, sijasema namtaka, hata simtaki. Na yani sio, yani sio nikwambieje?
Ila
Yule mdogo wako sio kumuonea wivu kiasi hicho bwana.
roho inauma muda mwingine. Nimewakuta wamebambana hivi kabisa.
Ila mwenzangu nikwambie ukweli, mume wako kuvutia anavutia. Kwa handsome ni mzuri. Yaani
We Sharifa wewe. He! We mbona hivi Sharifa wewe una tatizo gani wewe? Yaani mimi nakuja kukwambia mambo yangu hapa tena unaanza kumsifia tena mdogo wangu. Kweli?
sasa kwa nini nisimsifie kwa sababu gani? Kama mzuri nisiseme, mdogo wako mzuri. Sasa nisikwambie mtoto mweupe kaenda juu afana meno fulani ya Kichaga, sio Kiarusha. Ai mwenzangu Kitutu, punguza wivu. Hata wengi walishakwambia wivu ni kidonda, shoga kushiriki utakonda.
Wewe acha ni ushiriki na nikonde sio kwa mwanaume wangu.
Ai.
Subu.
Utaishi utabaki kama skeleton wewe.
Wewe mke wangu, unaenda wapi mke wangu?
He, naenda kwa Mwajuma.
Afu mimi nishakukataza uje kwa Mwajuma huko. Haya bwana, shauri yako.
Aniambie.
Safi.
Kwa mfano dada akatukuta hapa sasa unahisi itakuwaje?
Yaani sio siri. Yaani sasa hivi ana nafasi tena kwangu. Kwa hatua alofikia hii, hapana.
Usije ukanigeuka maana mimi namjua dada yule mimi atanichamba.
No. No, hapana. Mimi siwezi nikafanya hivyo hata siku moja. Mimi nishamchoka. Akija hapa achukue kile kitu chake anaondoka.
Ni Promise.
Yeah, I promise you.
Ninavyoogopa hapa.
Hamna, wewe usiogope. Yaani kwa watu waliofikia Kitutu hawezi kupata nafasi tena kwangu. Mimi nishamkataa tena.
Sasa nikuombe kitu kimoja.
Ndio.
Nataka umpe talaka.
Yeah, yaani nampa talaka zote 7, sio 3, 7.
Huyu achane naye, unajua ukishamwacha mimi ndo nitakuwa huru. Mimi sasa hivi sina hata amani.
Kuwa na amani. Yaani mimi si ndo mwanaume na mimi si ndo naisema. Sasa iondoa shaka. Sawa eh?
Mimi nitaona tu.
Wewe usijali. Yaani yeye ana cha kusema kwangu mimi.
Kweli.
Yeah.
Bwana, yani sijaona cha kusema kwamba huwezi kumwacha au vipi.
Mimi nitamwacha sasa, nani siachike?
Kwa hiyo talaka unampa lini?
Yaani akija leo leo na leo leo talaka napewa.
Leo leo.
Leo leo talaka napewa.
Mimi mwenyewe namsubiri hapa, afu nione hujampa uone.
Na wewe usijali, yeye asumbui kwangu mimi. Wewe unajua mimi ndo kila kitu. Mimi ndo mume.
Kwa hapo basi usije ukanigeuka, sawa?
Ya, sitokugeuka na kuahidi.
Kweli atupige.
Sakapuya! Sakapuya umenisaliti. Kwani yani kwani unaweza mdogo wangu kweli akakulalia hivi Sakapuya kweli?
Nini? Mwache, mwache. We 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 we.
Nilisema mimi, nilisema lazima mtakuja mtatongozana na umelala tu hapo, umelala tu kweli Sakapuya.
Hey, kwa mimi ndo nilikutuma wewe unaenda kwa Mwajuma kila siku.
Wewe Salome wewe, unanijibu
Hey,
Wewe wewe wewe
mimi
kwa kama amenitaka mwenyewe mimi nifanye nini?
wewe. Wewe wewe wewe.
wewe? Mdogo wangu mimi na mdogo wangu Sakapuya.
Wewe. Wewe wewe, sipendi. Usikumbuke mwenyewe. Nimekutuma mimi ndo Mwajuma huko.
Kwa Mwajuma sinaendaga tu kupiga stori.
Nishakwambia kila muda mrefu sana sitaki kuona kwa Mwajuma kila siku utaki kunielewa kwa nini?
Na mimi siwezi kuacha kwenda kwa sitaki na mimi.
Sipendi ujue nakwambia, sipendi. Nakwambia sipendi.
Wewe ulivyo handsome boy hivyo unaona.
Sasa mimi nitafanya nini? Wewe mwenyewe ndio umeamua bwana.
Nakupenda, mimi nakupenda.
Mimi ndo kama hivyo sasa mimi nishaukataa.
Nakupenda mume wangu bwana.